Usiku wa kuamkia leo zimefanyika tuzo za muziki Trace Music Awards kule Zanzibar, tuzo ambazo zimehudhuriwa na watu wengi sana kutokea nchi mbalimbali za Afrika, lakini pia na nje ya mipaka ya bara la Afrika. Na moja kitu ambacho kimewavutia watu wengi ama watu wengi walikuwa wanatamani kukiona ni kuona wasanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond, Harmonize na Alikiba wakikutana kwenye stage moja, na kitu ambacho kiliweza kutimia usiku wa kuamkia leo ni kumwona Harmonize na Diamond Platnumz wakishare stage moja, lakini pia baada tu ya stage wakatoka na wakazungumza. Lakini pia before that Harmonize mchana wa siku ya jana wakati anatoka anaingia hotelini akakutana na msafara wa Diamond Platnumz, akawa anafurahi na kucheka, lakini pia na kushangazwa na namna ambavyo Diamond Platnumz aliweza kusafirisha usafiri wake kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar. Akawa anauliza magari yamepaa ama yameogelea, lakini so far so good. Mara baada ya hapo chini pale akawa ameandika ujumbe kuwa anataka kuonana na Diamond Platnumz, na of course kule kutamani kwake ama alitimiza kile ambacho alikuwa akikitamani kuwa lazima akutane na Diamond kwa sababu bado ana upendo naye, bado ana ile love na Diamond Platnumz. As you know, Diamond Platnumz naweza nikasema ni kama fadha wake kwenye muziki wa Bongo Flava. Yeye ndiye amemtoa mavumbini na kumleta huku ambapo Watanzania wengi wamemfahamu, au sio? Lakini pia tukirudi kwenye performance, kiukweli Harmonize lakini pia na Diamond Platnumz naweza nikasema ndio walikuwa man of the match kwa sababu performance zao zilikuwa za kibabe sana. Yaani ukitazama performance ya Diamond Platnumz unaweza ukaenda kwenye Instagram account ya PMTV Tanzania, lakini pia PMTV 2 ukatazama habari zote nimekuwekea pale, matukio yote ambayo yalikuwa yakitokea usiku kwa mkia leo nimekuwekea. Unaweza ukatazama performance ya Harmonize, namna gani ambavyo alikuwa analishambulia lile jukwaa, namna gani ambavyo alikuwa ana perform. Lakini pia ukirudi kwa Diamond Platnumz ama Simba la Masimba Dangote, na alifanya unyama mkubwa sana kidizani kama wale audience, wale watu ambao walifika kwenye tamasha, amini kwenye ugawaji ule wa tuzo za Trace Music Awards pale Zanzibar, naamini wao wenyewe hawakutaka kukaa, walisimama na kuvibe. Unajua bana, msanii ndiye ambaye ataamua mashabiki wakae ama wasimame. Hivyo kwenye suala la performance kwa Diamond pamoja na Harmonize, kiukweli kwa usiku wa kuamkia leo waliutendea haki. Diamond alipiga kwa Masava pale, alipiga shoe, yani alipopiga tu kwanza kwa Masava, kijiji kizima kiliamka, kila mtu alivibe. Lakini pia tukiachana tu na kila mtu, hata Harmonize naye ni mtu alivibe. Harmonize bana alishindwa kuficha hisia zake. Unajua bwana, kwa Masava Diamond Platnumz akiwa na perform pale kwenye stage, that song man iko na vibe kubwa sana. Harmonize naye alisimama kule alipokuwa amekaa akaanza kucheza kama ambavyo unaweza kutazama kwenye hii clip. Nakuachia kiduchu hapo, sikilize kwa sababu ya copyright. Nakuachia sekunde kadhaa uweze kuona Harmonize namna gani ambavyo alikuwa kivibe wakati Diamond Platnumz ana perform Komasava. Lakini pia si Harmonize tu, bali hata Diamond mwenyewe alikuwa na vibe wakati Harmonize ana perform ule wimbo wake wa mapiano, unajua na ile style yake ya kucheza na kuanguka. Harmonize, I mean Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK nao walikuwa na vibe. So you can see how much wasanii wa Tanzania walikuwa wamejipanga kwenye hizi tuzo. Kiukweli kwa Diamond na Harmonize kwa usiku wa jana wa tuzo za Trace Music Awards, kwangu mimi naona hawana deni kwa sababu they did good, walifanya vizuri, lakini pia walionyeshana wenyewe kwa wenyewe kwamba we still have ile love, sisi bado tunapendana, sisi wagomvi. Kitu ambacho kinatokea au zile trending za kwenye mitandao ni kwa ajili tu ya kuchangamsha muziki wetu wa Bongo Flava, au sio? So Harmonize na Diamond Platnumz last night they did good. Mimi niwape shout out zao nyingi sana. Wewe unadhani nani alikimbiza sana kwa performance? Lakini pia nikirudi kwa Rema, Rema bwana, the guy is a very international. Kiukweli jana aliwashtusha watu wengi kwa sababu anapanda kwenye stage, anashuka kwenye stage, watu bado wana vibe. Kwa sababu gani? Rema bwana aliperform wimbo mmoja tu Na alipomaliza ule wimbo hata haujaishia akashuka zake kwenye stage akasepa. So you can see I don't know, ndivyo ambavyo walikuwa wamepanga hivyo, I don't know, lakini Rema kiukweli aliwaacha mashabiki zake akiwa bado na hamu ya kumuona. Wengi walitamani kuona akiperform nyimbo hata mbili tatu hivi, lakini Rema aliperform wimbo moja tu. Bana, hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi, ni kushukuru lakini pia niendelee kukukumbusha kusubscribe kama bado haujasubscribe ili wa kwanza kupata matukio yote ambayo tuko tusogezea karibu. Mpaka baadaye. Bye bye.